We have a very useless kind of leadership now in this country. Very useless leadership. From the president down, useless people. I'm not afraid to say that. What is the use of a leader that cannot keep his promises to his people? You say you are always keeping promises. Always, I mean, always giving promises. Promise after promise. Promise.
Karibu mtazamaji mpendwa, popote ambapo ulipo, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na ama kukumbana na hizi video hii, huyu ni mwenzako ambaye anajiita Mikeanns TV, na asante sana kwa support ambayo unanipa pale kwa YouTube yangu. So tarehe ya leo tumeona ya kwamba ni Jumapili na ni siku ambayo watu wanaingia kwenye madhehebu tofauti tofauti, na watu wanaingia kwenye kuwa na ibada tofauti tofauti kwa madhehebu mbalimbali, na hata president wetu ambaye ni mpendwa William Samoei Ruto hajabaki nyuma kujikuta kwenye dhehebu moja pale Machakos kwa kanisa le AIC ambayo amekuwa na maswali mengi kuhusu ni kanisa lipi ataenda, kwa maana hivi karibuni amekumbana na visa vingi zaidi ambapo kwingine anakataliwa na kwingine kikundi cha vijana cha Gen Z kinasema ya kwamba hawataki viongozi kwa makanisa, hadi wanaashiria ya kwamba wanapoona kiongozi kwenye kanisa lako na litachomwa. So vitu kama hivyo vimemtia ataenda wapi, vimemtia hatihati kwamba ni wapi ataenda kushiriki siku ya leo. Lakini tumeona pale Machakos ameenda na ameshiriki ibada yake, lakini je, amekubaliwa vizuri ama amechukuliwa vizuri? Angalia hii video kisha nitakuja kwa uchambuzi zaidi kuhusu vitu ambavyo vinafanyika nchini Kenya na barani Afrika. Shukran unapenda kutazama, kumbuka kuwa shabiki wangu kwa kubonyeza hiyo kengele unayoiona kwenye simu yako. Shukran, Mungu aweze kukubariki.
Kazi ya executive ni kutekeleza yale masuala ambayo yamepitishwa tayari na ikae pale. Na mahakama, tumeona hatari ambapo mahakama inataka kusukumwa ili waanze kupitisha uamuzi ambao wakati mwingine hautakuwa wa sawa, hata wengine wanataka kuondolewa. Sasa tukianza kuingiza siasa katika mahakama, Wakristu wapenzi, kila ambacho unaona DRC kinaelekea kuja hapa. Mahakama iwachwe ifanye kazi yao, waamue vile wanavyotaka. Wakisema ya kwamba nchi ifungwe, bora wafanye kwa uhuru bila kushurutishwa. Hiyo ndio uamuzi wa mahakama. The moment we start interfering with the independence of independent institutions, we are going to be in trouble. Taasisi zetu za afya ambazo kazi yake ni kuwasaidia hawa watu ambao hawajiwezi, ambao unajua hospitali zetu ziko mpaka huko mashinani ambapo serikali haiko. Sasa ukianza kusema hivyo, watu watatibiwa wapi? Hizi hospitali zetu ambazo zimekuwa zikisaidia watu kwa miaka na miaka zitaenda wapi? Si tutafunga? Saa hizi naweza kuambia ya kwamba katika hospitali zetu wana shida kubwa, hata kulipa mishahara hawawezi, kwa sababu sasa hao wamepungua. Kwa sababu wakija wanasema huwezi kulipa kwa SHA kwa sababu unatakiwa uende hiyo ya ile na haziko, na matapeli wameingia, wao wanatengeneza kliniki ndogo ndogo hapa kwa sababu ndio wanalipiwa nini hiyo SHA, na mwisho wake watu hawapati matibabu yaliyo halisi. Na tukasema sasa serikali iende ichukue mswada irudishe huko bungeni uweze kutatuliwa, uangaliwe, ili kila hospitali mtu anaweza kwenda pale atibiwe akitumia hiyo kadi hiyo ya SHA bila kuambiwa aende wapi, alafu aende wapi, alafu amalizie wapi. Amalizie kwa hiyo hospitali ikiwa ameenda huko, apate madawa huko, achunguzwe pale, atibiwe, atoke akiwa mzima. Hiyo ndiyo kazi ya hospitali. Wachana na maneno ya kwamba hapa hii ni level 1. Mimi sijui level 1 ni nini. Ugonjwa hujui level 1.
Level 2, level 3 or level 4. Ugonjwa unajua tiba.
Asante mtazamaji wangu kukaa kwenye simu yako hadi nikarejea tena kwa mara na ya pili. Na shukran sana kwa support ambayo mnanipa usiku na mchana kwa hii channel mpya ya uchambuzi wa kisiasa. So tujitwike kwenye ulingo wa siasa na tuanze kuchambua yaliyomo na yajayo kwa taifa letu tunalolienzi na kulidhamini, taifa la Kenya. Unapata ya kwamba ni kwa nini madhehebu mengi kwa saizi hayahitaji ulingo wa siasa kwenye makanisa yao. Ni kwa sababu tunajua ya kwamba kanisa ni kioo cha jamii, na tunaona kwamba kanisa ni mahali patakatifu na ni madhehebu ambazo ama ni mahali ambapo wengi wanaingia na kumwabudu Mwenyezi Mungu mahali pale. Na wenye siasa nao wanapofika mahali pale wanaona ni kwamba ni mahali pa kujizolea kura, ni mahali pa kumwaga ubabe wao, ni mahali pa kuanza kuzungumza, huyu alifanya hili na huyu alitenda hili, huyu angelifanya hivi angekuwa mzuri. Hizo ndizo changamoto ambazo makanisa yamefikia kukataa siasa kwenye madhehebu tofauti tofauti. Na ndiposa unapata hata siku ya leo president wetu amekuwa na wakati mgumu, ni wapi hasa ataenda kushiriki siku ya leo, na ndiposa akaamua kuenda Machakos pale na kushiriki kwa kanisa mojawapo ya kanisa la AIC Machakos. Na wanasema ya kwamba kanisa nini hasa kinafanya wasikubaliwe mahali pale ni kwa sababu uongozi mbovu na uongozi wa ukoloni mamboleo na vitu ambavyo vinafanyika nchini Kenya ndivyo vinasababisha ama vinawasukuma wasikubali wanasiasa kwenye makanisa. Na mwanasiasa yeyote atakapokuja kwenye kanisa awe sawia na mshiriki tu wa kawaida. Kwa maana utaona makanisa mengine mwanasiasa anapoingia mahali pale anapewa cheo cha juu ama anapewa kiti cha juu na atapewa hadi nafasi ya kutoa hotuba yake, na badala ya kutoa hotuba ataanza siasa mahali pale. Na hasa nafikiri ni kitu ambacho, samahani, kitu ambacho yafaa tuangalie zaidi ni kwamba mwanasiasa akija tuheshimu madhabahu. Usiwe tu kwamba amefika unampa madhabahu yako, anasimama mahali pale na kuanza kutoa cheche za maneno kwa ajili ya mpinzani ama kwa ajili ya kiongozi mwingine mahali fulani. So hapo ndipo nafikiri makanisa yanapaswa kutia mkazo sana, na ni kipi hasa yapaswa kifanyike kwa ajili ya suala hilo. So umeona jinsi askofu amezungumza na kusema ya kwamba yapaswa vitu ambavyo vyafaa vizungumziwe ni vitu kama matibabu ama bima ya matibabu yafaa izungumziwe mahali pale, na vitu hasa maisha jinsi yanakimbia, vitu viko kwa bei ghali mno, vyapaswa vizungumziwe mahali pale, na vitu vingine hasa uongozi ambao ni uongozi bora. Hatuhitaji bora uongozi, bali tunahitaji uongozi bora. Kwa nini? Ni kwa sababu uongozi ukisoroteka ama uongozi ukiharibika, kwa hakika taifa nzima litakuwa limeharibika. Na uongozi ukiharibika, hata sisi wananchi tutakosa ni wapi tunakimbilia, kwa maana uongozi utakuwa umeharibika kwa jumla. So mtazamaji mpendwa, hivyo ndivyo kumekuwa kule Machakos, na tumeona ya kwamba mapastors wamejitokeza na wakazungumza yaliyokuwa yanawasibu moyoni mwao. Kwa maana kwa hakika mimi sitajua unalo moyoni mwako ama unachokiwaza usipokizungumza. So ukishakizungumza hivyo ndivyo tutajua ni kipi hasa kilichokuwa kinakusumbua kwenye mawazo yako ama kwenye moyo wako. So ni vyema tangaza amani makanisa, tafadhali tutangaze amani, tutangaze upendo na tutangaze umoja, kwa maana hizo ndizo nguzo kuu ambazo zitaweza kujenga mwamba kwenye taifa letu la Kenya. Hizo ndizo nguzo kuu ambazo zitafanya taifa letu kusonga mbele, kwa maana Tukiharibu hapa, kwa hakika tutakuwa tumeharibu kwetu nyumbani. Tusitegemee mtu aje atutengenezee kwetu nyumbani, bali tutengeneze kwetu nyumbani sisi kwa sisi, yaani wenyewe kwa wenyewe twaweza tengeneza kwetu nyumbani. So mpendwa mtazamaji, popote ambapo ulipo, kama ni mara yako ya kwanza kukumbana na kisa kama hichi kwenye simu yako ama kwa chombo chochote ambacho unatazamia hii habari, tafadhali bonyeza kengele mahali pale ili uwe umenipiga support kwa my YouTube channel, kwa sababu some people ama watu wengine wana view video na kwa wanasahau kusubscribe ama wanasahau kulike ama wengine hata wanasahau kucomment. Tafadhali, najua ya kwamba unapotazama hii video kuna mengi ambayo unayawaza kwenye mawazo yako, so hilo wazo lako huenda likasaidia mtu mmoja ama mwingine, kwa sababu wanasema kwamba elimisha mmoja na huyo mmoja aenda elimishe mwingine na mwingine na mwingine, tutajikuta end of the day tumekuwa tumeelimishana wote kwa pamoja. So thank you for watching my video. Thank you for watching me. I'm very happy and I'm very humble before you viewers. Thank you for your great support yenye mnanipa. Na kama wewe umesubscribe na unarudi kuona video zangu pia, may God bless you so much. Thank you. May God bless you. Remember to subscribe, to share and to like. Thank you. May God bless you.